Si ndio?
Nadhani tulikuta mazingira ilikuwa magumu sana na hatuwezi kuwa excuse kwa sababu muda ambao tulikuwa tunashambulia na wao walikuwa na mipango yao kurusha mpira uwanjani, tunafataki, simama, tunapoa, lazima tena kutafuta namna tena kushambulia.
Fresh.
Yaani mazingira ilikuwa magumu, na mimi napongeza wachezaji wetu kwa sababu tumepambana sana tangu tulianza hii mashindano mpaka leo tumemaliza. Nadhani tumepambana sana, na watu ambao wanasema Yanga imebahatisha kufika fainali, yani ni vitu ambayo sio vizuri.
Anajua jinsi gani Watanzania wanavyompenda.
Utamuona
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambayo timu tulianza na hivi tumemaliza, unaangalia watu wamepambana, wamefanya kazi kweli.
sasa, nataka umuone live usiku huu. Eh,
Na kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tumekosa kombe na hatujue mwakani ni nini Mungu anatutayarisha mbele, kwa sababu mimi nina mfano mkubwa ya kwamba mwaka jana nilikosa kiatu cha ligi na mwaka huu nachukua cha CAF.
Chaka.
Unaona, yani Mungu ana mipango yake, na kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, huu unaweza kuwa ni msimu wako bora zaidi kwa toka umeshafika hapa nchini, kwa namna ambavyo timu mmeipeleka fainali kwa mara ya kwanza. Haikuwa imewahi kufika hatua hiyo, imefika mkiwa kwenye. Unajisikia proud kwa kiwango gani?
Kwanza ni furaha sana kwangu na mimi mwenyewe najipongeza kwa sababu unajua kama unafanya kazi na una malengo yako ya kwamba mimi lazima nifike hii stage na umefanikiwa, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa. Kuna gari hapa kwa Mayele.
Kwa sababu unajua mpira wa Afrika ukiangalia mchezaji anakuwa kwenye perform nzuri miaka miwili, so rahisi.
Kuna gari kwa Mayele.
Yaani kuna mahitaji nyingi sana kwenye mpira. Lazima kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vitu ambavyo huwezi kufanya, ndio ukue una perform vizuri.
Mwandishi fupisha kidogo.
Kwa hiyo ni msimu wangu mzuri sana na bado mechi mbili za ligi, na nikichukua tena kiatu cha mfungaji bora ligi ya Tanzania, na itakuwa msimu bora zaidi tangu nilianza mpira.
Fiston, umekuwa na performance nzuri sana kwa misimu yote miwili mfululizo hapa nchini, na sasa hivi ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup na kwenye ligi ni almost unaenda kutoa hichi kiatu. Kwanza wana Yanga na mashabiki wanakupenda sana hapa. Kwa performance hiyo umekuwa kuhusiana na timu nyingi sana. Watu wakutegemea kukuona ukiendelea kuwa Yanga msimu ujao.
Wewe mwandishi wa habari. Wewe mwandishi wa habari.
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi,
Sasa unaangalia vipi rafiki yangu? Mbona kazi yote unafanya? Kuna kazi unafanya kwa sababu unaangalia
kwa sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na fainali ya FA.
Swali la mwisho hilo.
Nadhani baada ya msimu tunaweza kukaa mezani na kuongelea hiyo.
Shida ya waandishi wa habari mpaka mtu mwenyewe agome ndo wanarizika.
Jana baada ya mchezo ulionekana, kwanza siku moja kabla ya mchezo ulionekana kama umefunga bandage kwenye goti.
Mpaka agome mpaka
Lakini baada ya mchezo unaona ulikuwa unatoka umechechemea.
au ona mpaka
sisi wenyewe tumetoka Algeria tumechoka.
Haukuwa fit 100% au nini ambacho kilifanya kutoka kuchechemea?
Tumetoka Algeria tumechoka, tunatafuta content.
Nilikuwa fiti, nilipata shida kidogo kwenye goti kwa sababu unajua niko mchezaji ambao pekee nimecheza mechi nyingi sana msimu tangu msimu uliopita na msimu naendelea kucheza. Unajua unacheza kwenye viwanja vigumu, mazoezi, safari unaenda huku, yani mwili inachoka. Nilipata tatizo kidogo, na baada ya mechi nilipata tena
Subiri, ngoja subiri subiri.
Relax.
shida kwenye miguu yangu. Nadhani nitakaa sawa siku mbili hizi, nitapumzika kidogo na nitakuwa fit.
Safari ya Young Africans kimataifa unaizungumziaje kwa upande wako na performance kwa
Fanya kazi, achana na maneno.
Subiri basi kwanza.
ujumla?
Oya, tulia basi. Sisi tumetoka naye Algeria huyu.
Bana vipi?
Wewe umekuwa hapa, sisi tumetoka naye Algeria,
Safari ya Young Africans kimataifa.
Wewe umetoka na Nigeria, kama tunachoka
tuko busy. Oya, achana nayo basi, basi.
Hili la mwisho.
Ondoka nayo basi, ondoka nayo.
Ondoka nayo, sisi tutakaondoka huko.
Ondoka nayo. Mayele.